One more time, ndani ya Classic TV, home of entertainment, au vipi? Nyumba ya burudani, habari zote zinatokea hapa, na nayo habari kutoka kwa Konde Gang Worldwide, the CEO himself Harmonize leo bwana, kwenye Instagram account yake ameshangaza watu kidogo, au vipi? Ni kuhusiana na post yake ambayo ameiposti kama masaa 4 hivi nyuma, inamwonyesha Rich Mavoko, lakini caption ni ndefu kidogo na nitakusomea hapa. Rich Mavoko amekuwa missed in action au vipi? Kwenye Instagram account yake, Twitter, Facebook, kote huko amekuwa missed in action, hata kwenye baadhi ya mikusanyiko ama sehemu ambazo wasanii wenzake wanakuwepo, yeye anakuwa hayupo. So ukimya wake kama umewashangaza watu wengi sana hivi, na hicho ndo kitu ambacho kimempelekea CEO wa Konde Gang Harmonize kuandika ujumbe mkubwa sana kwenye Insta page. Familia ngapi zipo nyuma ya Rich Mavoko zinamtegemea yeye kwa kila jambo, hasa ili la kupata mkate wa kila siku? Vipi kuhusu ndoto za familia hizo na zinaishije katika wakati huu? Ndoto ngapi za wasanii ambao wanategemea kuzifikia hizo ndoto kupitia Mavoko, na nyuma ya hao wasanii kuna familia nyingine pia. Je, maumivu, malalamiko ya wazazi wake, hasa mama yake mzazi ambaye ndiyo kama roho yake. Ushajiuliza ni kauli ngapi za uchungu anazitoa ambapo zinaweza kumpata kila anayefurahishwa na hili kwa makusudi? Maana mzazi wa mwenzio ni wako pia, laana yake haishindi kukupata wewe. La mwisho kabisa, mgeukie mwenzio anayefurahia na kuifanya hii kuwa habari njema kwake, kumfanya atembee kifua mbele na hata kuandika mtandaoni kwa furaha, Mavoko kapotea. Muulize anafaidika na nini? Mungu ana sababu yake na maana yake bro. Rich Mavoko, kama mdogo wako na kuombea, najua ukimya wako una maana kubwa sanaa ndani yako. Ninachojua ni kujiweka sawa na kuleta kazi nyingine. Tunakupenda na tunakuombea Mungu akupe wepesi. Let's grow bro. Mdogo wako, rafiki yako, nipo hapa muda wowote. Ramadhan Karim. Nini mtazamo wako juu ya hii hapa? Unahisi labda Harmonize anajaribu kutembelea kiki ya Rich Mavoko, ama unahisi ni kweli Harmonize alichokiongea ni kwamba watu sasa hivi wanamzungumzia Rich Mavoko kama kapotea, lakini ukimya wake kuna kitu anataka kuja nacho? Mtazamo wako ni nini ndani ya Sil Classic TV, Instagram pamoja na Facebook?